Somea hapo.
Basi nasema,
Basi nasema
enendeni kwa Roho,
enendeni kwa Roho,
wala hamtatimiza kamwe
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili,
tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani
kwa sababu mwili hutamani
kushindana na Roho,
hushindana na roho,
na Roho kushindana na mwili.
na roho kushindana na mwili.
Kwa maana hizi
Kwa maana hizi
zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Lakini mkiongozwa na Roho,
Lakini mkiongozwa na Roho
hamko chini ya sheria.
hamko tena chini ya sheria.
Basi matendo ya mwili.
Inatosha. Anasema lakini mkiongozwa na Roho hamko tena chini ya sheria. Haleluya. Yaani Roho atakapokaa mbele yetu, yeye ndiye atakayepanga nini cha kufanya. Sisi wanadamu hupanga nini cha kufanya. Tunapopanga nini cha kufanya, ndipo neno sheria linapotoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapopanga ndipo sheria inapotoka. Lakini Roho akipanga yeye, sisi kwetu hatupo tena kwenye sheria. Ndio anasema Paulo, hatuko chini ya sheria, kwa sababu yuko Roho anayepanga mipango, yuko Roho Mtakatifu anayepanga juu ya maisha yako. Si wewe unayepanga saa ngapi uombe, saa ngapi ufunge. Mifungo yote tunayoipanga sisi kwa sheria, tukiwekea kama kanuni, labda kama kanisa lisema kwamba kila baada ya mwezi fulani tuingie kwenye kufunga na kuomba, hatufungi mpaka huo mwezi uingie. Hapo tutaongozwa na sheria. Sheria itatufunga katika huo mwezi, lazima tufunge na kuomba. Lakini Roho anaweza ule mwezi asitushuhudie kufunga na kuomba, akatushuhudia kufunga mwezi mwingine, kwa sababu yeye ndiye anayetuongoza. Yaani yeye ndiye anayekuongoza katika maisha yako. Yamkini kuna njia ulizoea kupita, lakini siku hiyo Roho akakushuhudia kwamba leo usipite njia hii, pita nyingine. Maana wewe hauko chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Roho anaongoza maisha yako. Ukirudi katika kitabu cha Injili ya Mathayo, Marko, Yohana, Luka, Yesu alipoenda Galilaya ili abatizwe na Yohana Mbatizaji, baada ya kubatizwa, Biblia inasema hivi. Hebu nifunulie kitabu cha Mathayo sura ile ya tatu sijui. Nisaidie Biblia niangalie. Fungu lingine tumepita muda mrefu kidogo. Sawa, sura ya 3 mstari wa kwanza. Nimepatia kumbe, nimekumbuka vizuri. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Na Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo alipomwendea Yerusalemu. Shuka hapo chini, akasema wakati huo, mstari wa 13 sasa, 3:13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, na waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sura 4. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili Ajaribiwe, alipandishwa na Roho nyikani, kuongozwa na Roho, kwa sababu alipoongozwa au alipopandishwa na Roho ndipo alipofunga siku 40 mchana na usiku. Kumbe jibu jepesi ni hivi,
Kufunga kwa Yesu
Yesu siku 40 ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Yaani ile siku 40 kufunga kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini tofauti na hapo isingeliwezekana. Kuna bwana mmoja tulikutana naye mahali akasema, sijawahi kusikia mtu anafunga siku 3 kavu bila kula bila kunywa. Nikamwambia unashangaa 3 kavu, kuna wengine wanakwenda 4, kuna wengine wanakwenda 5, kuna wengine wanakwenda 7, kuna wengine wanakwenda mpaka 10, wengine mpaka 30. Haleluya! Kwa sababu Roho amefanyaje? Amewaongoza. Kwa hiyo kama Roho amewaongoza, manake amewapa na nguvu ya kusurvive. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe waweza kuongozwa na vitu fulani fulani kwenye maisha yako. Waweza kuongozwa na fedha. Kuna mtu ambaye katika maisha yake
hujivunia fedha
alionayo kwamba kama anapanga mipango, anampanga mipango kwa sababu ya fedha alionayo. Kama nani ana 300,000, atapanga mipango chini ya 300,000, kwa sababu fedha ile 300,000 ndio itakayomuongoza. Ndio maana sababu wakati mwingine hata kama kanisa bado hatuna uwezo, lakini hatuwezi kupanga vitu vilivyokuwa chini chini. Ni lazima tumsikilize Roho, tupange tu. Kuna watu wanaongozwa na wazazi, bado ni wakubwa, wameokoka na miji yao, wameoa, wameolewa, lakini kuna wokovu wao wanaongozwa na wazazi. Mzazi anapinga wokovu, naye namna anavyotembea na Yesu anatembea kwa kusuasua, kwa sababu kinachoongoza maisha yake ya kiroho ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mzazi akisema ya kwamba ndugu yangu, pamoja na kwamba umeokoka, lakini sitaki ubatizwe, na kweli hawezi kubatizwa, kwa sababu kinachoongoza kwenye maisha yake ni mzazi yule. Sikiliza nikwambie, wazazi mtanisamehe, mzazi ana ukomo. Haleluya. Mzazi hawezi kwenye daraja la Mungu.
kuingia
Mungu anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi Roho anayetuongoza lazima ifike mahali tumsikilize Roho anachotaka tufanye. Roho anakusukuma nini kufanya kwenye maisha yako. Usiongozwe na vitu. Ukiongozwa na vitu utapotea. Haleluya. Kuna wengine wanaongozwa na wanawake. Yeye kaokoka, mke wake hajaokoka. Mke wake ndio controller. Akitaka kufanya kitu usiende. Sema sasa mke wangu, unajua nimeguswa kanisani pale sakafu hamna, au kanisani pale nimeona umeme hamna, kwa hiyo mshahara wa mwezi huo nataka niutoe niupeleke kanisani. Mama anakuja juu. Haiwezekani bwana. Mpaka utoe hela upeleke kanisani. Ina maana zimejaa sana. Na yule baba ni kwa kweli anamsikiliza mke wake. Haleluya. Anaongozwa na mke wake. Na kuna wengine anaongozwa na mume wake. Mume anasema sitaki habari za Yesu, sitaki kabisa kuzisikia. Yuko mama mmoja alinifuata, unajua mchungaji bwana, tatizo nikija kanisani mume wangu bwana, yaani anakasirika, nikirudi mume wangu amenuna,
hatuongei, tunashindwa
kuongea na mume wangu amenuna, hatuongei. Sasa mimi siwezi kuja kanisani kwa sababu mume wangu ananuna. Haleluya. Roho aliyekuwa ndani yake anamwambia nenda kanisani. Mwanaume anasema usiende. Maana yake sasa Kinachoongoza maisha yake ni mume wake. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine watu huongozwa na dini. Sio dini zote nzuri na sio dini zote mbaya. Haleluya. Lakini kuna mwingine yuko radhi kunywa pombe na Biblia inakataa, lakini utamsikia nina dini yangu bwana, nina dini yangu. Dini ina control maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho haiko tena. Ndio maana akasema mkisema kwamba mnataka kuongozwa na mwili, hakika mnataka kufa, mtakufa. Na mimi nasema mtakufa kweli kweli, na nasema tena tutakufa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikatokea kanisani huyu akawa ana moto wa Roho Mtakatifu, huyu hana. Tunatafuta kiongozi wa kumweka kanisani, ila huyu ambaye hana moto wa Roho Mtakatifu ana fedha. Haleluya! Huyu ndio mwenye roho. Tunashuhudia kabisa nafasi hii akae fulani ambaye sasa huyu amefurika roho kama Stefano alivyo. Lakini sisi kwa sababu tunaongozwa na hela tunasema hapana, huyu ni maskini, weka huyu. Unafikiri tukimweka huyu, tukitaka msaada atatusaidia nini huyu? Atatoa hela huyu? Atamlipa mchungaji? Atamlipa mchungaji? Atamlipa kanisa? Chagua huyu. Kwa hiyo makanisa yanang'ang'ania watu wenye fedha, hata kama yule mwenye fedha unashuhudia kabisa wokovu hautaki na ni mtenda dhambi, lakini watu wanang'ang'ania kwa sababu wanaongozwa na fedha, sio na roho. Unafikiri kanisa litapona? Haleluya! Unafikiri utapona? Sikiliza, kuna wakati mwingine unaweza ukakaa nyumbani, umekaa tu umepumzika nyumbani, lakini unashangaa nyumbani pale unasikia sauti inakwambia, mwanangu, kesho funga. Haleluya! Unasikia sauti inakwambia kesho funga. Wewe unajipitisha pitisha, unajipitisha pitisha, unajipitisha pitisha, unajipitisha pitisha, unajipitisha pitisha, kesho nafika kufunga, hujafunga, unaendelea kula tu. Lakini kumbe roho kuna kitu alikiona, anakuongoza sasa katika lile jambo, anakueleza funga kesho. Sasa nitafunga kesho kutwa. Sasa kwani Mungu angetaka ufunge kesho kutwa, angekupata kesho kutwa? Amesema kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chunguza kwenye maisha yako, kipi ambacho kina control maisha yako ya kiroho? Kipi ambacho huwezi kufanya kwa Bwana kwa sababu ya kitu fulani huna? Haleluya. Haleluya. Chunguza, kila mmoja kwenye moyo wake achunguze. Ukikuta kuna kitu kimesimama leo hii, umwambie Mungu kiondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imekataa habari za udhuru, kwa sababu kuna vitu vinasimama ndio vinakutenga